So guys, hapa niko na piano kubwa sana PSR E433, piano kubwa sana, ukiconcentrate shauri yako. So mimi nilikuja na lesson ambayo ni just basic, like ya kukuonyesha tu, guza hapa, guza hapa, guza hapa, enda uiplay, uibuke na nini na wimbo, kukuonyesha tu simple chords zenye unaweza harmonize uende uibuke na wimbo direct. Like ilikuwa tu ni brief lesson in short. Some people hawakuji vizuri. Anyway, your will is my wish. Ungetaka kujua piano, that's my wish. So acha to dive in ni kuonyeshe some extra basics ambazo zitakusaidia katika uchezaji piano. Karibu sana. Kitu cha kwanza kulocate G in the piano, angalia hizi three black keys. Just look at this white key found here. Hii ndio the G. Angalia hizi black tena, then this one is our G. Angalia hizi black hapa, this one is our G. So hatufai kusumbuka sana. Sitaki kuangalia kingine, acha tuangazie tu G. In G, the scale of G ni ile tu nilionyesha. Hiyo tulimalizana nayo. Then tunataka tuangalie common chords za key G. Common chords za key G, of which hizi chords zinakuwa played in skips. In skips means tunaguza the root, then tuna skip moja, tunaenda the next key. Tunaruka moja ama tunavuka moja, tunaenda the next. So tukiguza root ya G, our root here G, then tuna skip hii, tuna skip hii, tunakuja hapa. That's our first chord. That's our first chord, which is G chord. G chord tumeita G chord kwa nini? Our first note from the left. Our first note from the left is G. So tuna rename as per our first note from the left. We have the A chord, B chord, C chord, D chord, E chord. Then we have this our F sharp here, which forms the diminished chord, which is F sharp. Back to our G. I hope mpaka hapo tumeelewana. Then kutoka hapo we have the major chords in this key G, which is G chord, this one, C chord, and the D chord. Mpaka hapo tuko pamoja. Hizi chords unaweza zi balance ama kuziharmonize na from the left side using just the root. So G tutaiharmonize na EG hii hapa. Tuna harmonize hivi. A tunaiharmonize na hii A hapa. C B tunaiharmonize na hii hapa. The same thing continues. Inaendelea hivyo tukiharmonize. Then from there, kwa mfano tuseme kwa mfano unataka kuharmonize na chord full hii side. Kuna watu waliniulizia, acha tu harmonize E G chord on our left. Tukiguza hivi, this will be the first note from the left side. So tunaguza G na B this side. This is our G and B. G and B. Unaziona? B, G. So tunaziguza hivi. Then this D which is found here, this D, this D tunairusha the other side. So tuna harmonize hivi. Mpaka hapo tumeelewana. Nataka kuharmonize E major chord ingine hapa ya C. So hapa tuangalie hizi mbili zenye ziko hii hapa hivi. Hii ni C, hii ni E. Tuangalie C hapa, of which ndio hii hapa, na E hapa. Ziguze. Rusha hii G kwa hapa ile side. Tuna harmonize aje? Mpaka hapo tuko sawa.
Then this D chord tukiangalia hapa pia, tuangalie hii D na hii F sharp. Tunakuja tunaziguza kwanza. Ndio hizi, then tunarusha hii A hii side. Ndio hii hapa, ndio hii hapa, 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 hapa. So tunaziharmonize aje? Mpaka hapo tuko sawa. Mpaka hapo tuko sawa. Then sasa after that unaweza harmonize the zingine, hizo zingine uapply hata kwa key zingine, the same thing applies. Acha kutoka hapo tuangazie kitu nataka hapa niwaonyeshe na tutume macho vizuri. By the way, acha tutulie sasa, tutume macho vizuri hapa. Kuna hizi chords niliwaguzia. Hizi chords zinapatikana aje? Hizi ni inversions, inverted chords aje? Unaona kwa mfano hii chord ni like it's just the first inversion of the G chord. First inversion of G chord. In short, hizi chords zinapatikana aje? Kwa mfano hii chord nimewaguzia hapa ya kwanza yenye nilikuwa nimewaguzia last time ya kwanza. Inapatikana aje? This is just the first inversion of the G chord. Hii hapa. Inakuwa inverted aje? Kwa mfano tuseme tumeiguza hivi. Nataka turushe E G E side. E G E side. So tunafanya tu kureplace huyu na huyu. Huyu a replace huyu na huyu akuja hapa. This is our G chord. Huyu ana replace huyu, huyu ana replace huyu na hii G tunairusha hii side. I hope mpaka hapo tumeelewa. Kwa mfano this C chord, the first inversion of it tuna replace huyu na huyu, and huyu na huyu, huyu anakuja ku replace huyu, then this our C tunairusha hii side. Ndio hiyo hapo, I think mmeiona. Ndio hiyo hapo. Then tunaweza pia kutafuta inversions za the D chord. Kivipi? Acha huyu D tunataka akuje aguzwe hapa. Huyu D akuje aguzwe hapa. So tutafanya nini? Huyu atakuja kureplace huyu, huyu a replace huyu mwenye alikuwa ameguza hapa, huyu. So wakikuja hivi, yule D wetu tunakuja kumguza huku. I think tumeona hii, hii na hii. D tumemrusha huku. Tunaweza tena kutafuta inversion yake ya pili, of which huyu atakuja hapa, huyu ataenda hapa, then this our F sharp tunamleta huku. Acha tuguze hii side nyingine kalie vizuri. Kaache kulia ni kama kamenyongwa. Ndio huyu hapa. I hope tumeona. Ndio huyu nilikuwa naguza hapa analia. So ndio hiyo tunaguza hapo. So zile chords nilikuwa nawaguzia are just mixture of inversions and the common chords. Hakuna like, in short nilikuwa nakuonyesha chords zenye unaweza guza ujifunze wimbo nazo. These chords are the first chord tunafinya B, D na G hivi. The second chord D, F sharp and A. The third one D, G and B. The fourth one E, G and C. The fifth chord tunaguza ile our G chord, G, B and D. The sixth chord tunaguza G, C and E. The seventh chord tunaguza A, D and F sharp. Then we have this our first chord, which was B, D, G, B, D, G.